Utakuwa mtoto mbaya sana ikiwa utaishi kwa kumsikiliza mume wako. Siku zote watoto wa kike huwasikiliza mama zao. Kwa nini wewe unisikilizi mimi mama yako? Mwanangu, mimi nakutakia mema, usione kwamba nakuchukia. Hebu mwangalie dada yako, ana mtoto wake na familia yake ina amani. Kwa nini wewe unakuwa hivyo?
Mai, jaribu kumsikiliza mama anachoongea. Huyu ni mtu mzima na ni mama yako. Na ukiona kafikia hatua ya kukwambia wewe uachane na yule mwanaume, basi jua kuna kitu hakipo sawa. Mbona unakuwa jeuri kiasi hicho? Msikilize mama yako. Mai, kwa umri ulionao sasa unatakiwa uitwe mama. Acha kumng'ang'ania mwanaume ambaye hana kizazi.
Nimewaelewa sana. Tena sana tu. Lakini mnapaswa kukumbuka, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Muda ukifika tutapata mtoto. Kwa hiyo hamna mamlaka ya kumuita mume wangu majina ya ajabu, sijui hana kizazi. Mama, kwa nini? Mama, na mna uhakika gani kama mume wangu ndo mwenye matatizo? Eti kama mimi ndo mwenye matatizo? Jaribu kuelewa mama, Twizy mimi ndo furaha yangu. Muda sahihi ukifika tutapata mtoto. Lakini mimi siwezi kudai talaka au niombe Twizy aniache eti kisa hatujapata mtoto wakati ambao nyinyi wenyewe mnautaka. Hilo swala mama halipo. Siwezi.
Mama, unamsikia mwanao? Mai ni mjeuri, tena ni kiburi. Yaani unafanya yote kwa ajili yake, lakini anaona kama unamwonea. Emu, acha ninyamaze zangu.
Batunda, ingekuwa vizuri sana kama ukaendelea kunyamaza. Hivi mama, mimi nishai kutoka kwenda kumpangia huyu kwenye familia yake aishi vipi? Nishai kutoka hapa nikaja nyumbani kwako nikakupangia Tunda ishi hivi na hivi na hivi. Kwa nini wewe unanifuatilia mimi? Wewe unaishi huko Uswahilini. Uswahili kibao umekuja hapo. Yaani huna kitu chochote, ni Uswahili kibao umekuja. Nisikilize. Swala langu mimi la ndoa, usiingize neno hata moja. Itakuwa vizuri sana kama usipoliingilia. Yaani liache lipite.
Mai, kaa kimya wewe. Sasa nazungumza kama mama. Kuanzia sasa sitaki kukuona unaishi na yule mwanaume. Nataka urudi hapa nyumbani tena ukiwa na talaka mkononi. Hayo ndo maamuzi yangu. Mai, nimekuweka tumboni mwangu miezi 9 na nikakuzaa kwa uchungu. Kama unaniheshimu mimi, fuata kile ninachokuambia. Usipofanya hivyo, sahau kabisa kama mimi ni mama yako, na ikibidi katafute mama ambaye unamheshimu. Mpumbavu wewe.
Mama.
Karibu matunda kaka.
Asante.
Ngoja basi nikakufuatia chakula.
Ameondoka saa ngapi mke wangu? Maana sikuwa na taarifa yoyote kama ataweza kutoka leo.
Alitoka tangu asubuhi, lakini aliniambia hatochelewa kurudi, hivyo nadhani mpaka sasa atakuwa yupo njiani.
Na alikwambia kwamba anaelekea wapi?
Hakuniambia chochote, lakini alisema hatochelewa kurudi.
Wife, are you okay? Ni kitu gani kinakusumbua? Niambie basi. Unajua ukikaa kimya hivi nashindwa kabisa kukuelewa. Nini mbaya mama? Ongea basi. Niambie. Ah. Mai. Mai. Amekuwaje huyu?
Wapangaji wenzangu, tokeni ndani niwape stori. Kuna watu na siri zao ndani humu. Nikiamua kuhadisia ukurasa mzima unajaa. Nafunua ukurasa, ukurasa mwingine. Watu wanafanya mambo ya kishenzi ndani humu. Yaani kuna watu humu wanaigiza maisha.
We Njunju, unamaanisha nini kusema hivyo?
Nini? Kwa taarifa yako, najua kila kitu kinachoendelea humu ndani. Ili yote yanayofanyika katika chumba chako yote najua. Mimi leo nakuja kutema ubuyu hapa, kila mtu atajua kama wewe umefanya kitu gani.
Sikiliza sana wewe, kamdomo kako kataniponza. Hujui kama mume wangu yupo ndani unapiga piga makelele nini sasa?
Asikie, asisiki kwa nini? Wewe usininyamazishe mimi. Umeelewa? Nitatibua hali haya sasa hivi.
Sikiliza, usije ukaanzisha mambo mengine hapa. Sema unataka nini?
Nikikwambia wewe unaweza ukanipatia wewe.
Wewe sema, maana mimi sitaki uendelee kuongea ongea unapiga piga makelele, mume wangu yupo ndani atasikia bana, mbona uko hivyo?
Aya. Well done, well done. Okay. Mimi mwenzako mimi mzungu. Tukielewana tu. Shega. Nipe mkondo.
10,000?
Ndio. Mimi wala mwenzako sina noma. Ukinipatia hiyo shuka la Kimasai fresh.
Ah bana wewe na Njunju ah. Shika hii hapa bana. Shika. Shika hii unyamaze.
Ha! 2,000?
Ndiyo 2,000, unaona ndogo hiyo? Basi sikiliza, nitakuongeza nyingine siku nyingine. Wewe nenda bana.
Utaniongeza saa ngapi?
Wewe nenda, nitakuongezea.
Unajua ulichokifanya sio cha 2,000, unanizalilisha. Wewe umefanya 2,000 wewe. Hii kitu kutaka kudharauliana tu hii. I don't care. Tutulie hapo hapo. Mimi nimekuelewa.
Basi nenda bwana, mbona unakuwa hivyo?
Poa, hapo nimekusoma. Sogea. Nishikie viatu vyangu. Ngoja niende huko hapo hapo tumeenda sawa. Ila tukikutana 2,000, hii si 2,000, tukikutana buku, buku mbili. Unaniongeza ongezea sawa eh?
Basi fanya haraka uondoke bana.
Hii siri hii itakuwa yetu sisi. Sawa eh?
Basi fanya uende basi sawa.
Shikie viatu vyangu. Hapa siingii tena ndani.
Aya, nenda basi.
Sawa, mimi ngoja niingie kule. Tuonana, ila sikiliza. Huyu mtu si bado yupo humo ndani. Mtoe. Toa mtu ndani humo. Sasa hivi nimejua mimi naweza ikawa ngazi ngazi wakajua wengi. Sawa? Toa hii nuksi. Sema sasa hivi tushakuwa mabest. Yaani kama umemnani maiti. Hapo wewe umenikosha. Hapo umenifaa hapo. Hapo umenifaa.
Basi nenda. Ulize mimi Meila.
Mamangu hataki kabisa kusikia swala la mimi kuendelea kuishi na mume wangu, na ameniambia nirudi nyumbani. Yaani imefikia hatua ananitamkia maneno mazito sana. Naogopa mwenzio, yaani sijui nichague wapi. Mume wangu ananipenda na mimi nampenda sana. Mama naye amenipa muda nirudi nyumbani tena nikiwa na talaka zote tatu.
Sasa wewe unachowaza hapo ni kipi? Mai, hebu kuwa basi. Mbona una akili za kitoto? Yaani hata ningekuwa mimi ningemsikiliza mama yangu. Siwezi kumsikiliza mwanaume ambaye nimeishi naye kwa miaka 4 bila hata mtoto. Bila hata mtoto. Unazeeka wewe, msikilize mama yako.
Neila, mume wangu ananipenda sana na ananijali. Yaani licha ya yote haya tuliopitia, miaka 4 hatujapata mtoto, lakini hajawahi kulizungumzia vibaya hili swala. Ni mwanaume mwelewa sana, na hili swala hajalikatia tamaa. Yeye imani yake ipo siku na sisi tutapata mtoto. Sasa kwa nini mama anashindwa kuendelea kutupa muda? Yeye anamshutumu tu mume wangu. Vipi kama mimi ndo mwenye matatizo? Yaani Neila, nimechoka, sijui hata nifanye nini.
Mai, nikuulize swali dogo tu rafiki yangu. Hivi ikitokea mume wako amekufa na mama yako amekufa, utaanza kwenda wapi?
Unamaanisha nini?
Nimeuliza tu, naomba unijibu.
Itaanza kwenda kwa mama.
Sasa ushapata cha kufanya. Mai, fanya maamuzi, kwa sababu mama yako ni mtu pekee ambaye anakuwazia mema. Achana na huyo mwanaume na usimsikilize kwa chochote. Laiti mimi ningekuwa ndo wewe, ningemchagua mama yangu. Yaani dunia sasa unamsikiliza mwanaume shogangu? Shauri yako.
Tunda, kwa hiyo ukaamua kuondoka na mme wako pasipo hata kuniaga. Lengo ni umie, si ndio? Mbaya zaidi, umeanza kunikwaza mapema tu. Unakatika, wanakushikashika wale majamaa. Unajua nilijisikiaje?
Lakini BFF wangu, usinikasirikie. Mume wangu alinifata na uliona kabisa alivyonitoa pale. Nakwambia aliniwashia moto vipi? Si unajua mume wangu hapendi kabisa masuala ya shughuli.
Umeanza lini kumsikiliza mme wako kuliko mimi?
Basi samahani, sitamsikiliza tena, ila usininunie.
Sawa, nimekuelewa, lakini sitaki tena ucheze nao majamaa zako, labda ucheze na mimi tu. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa, ila punguza wivu. Mbona unakuwa hivyo?
Lazima niwe na wivu, maana we ni mali yangu. Kwa nini nisiwe na wivu sasa, wakati wewe ni mali yangu? Sogea hapa. Haya, wahi nyumbani.
Karibu dada.
Mume wangu yuko wapi?
Yupo chumbani.
Lakini huwezi amini, yani toka mchana hajala chochote, yani amegoma kula kabisa. Ila dada, kwa nini msiwe sawa tu? Maana hii hali inaleta utata humu ndani. Kwani kuna shida gani?
Melissa, unataka niongee mara ngapi? Maswali gani wewe unaniuliza? Hilo swali si umetoka kuniuliza asubuhi na nilikupa jibu zuri tu kwamba huwezi ukanielewa, si ndio? Sasa kwa nini yani unakuwa unaniuliza maswali ambayo yanajirudia rudia kwenye akili yangu? Hivi unajua unanichanganya?
Samahani dada, sikujua kama nimekosea kiasi hicho. Vipi, nikuandalie chakula?
Siwezi kula.
Karibu. Karibu mke wangu.
Twizy, nimekaa nikafikiria sana. Nimeona bora nirudi nyumbani.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia, na ninapoondoka hapa sasa hivi, nataka talaka zangu 3.
Mpenzi, nakupenda, usije ukaenda mbali na mie. Hizi changamoto zina mwisho wake, usikate tamaa kipenzi. Siku yetu yaja, tutakuwa na furaha my love. Ukiona giza limezidi, kunaelekea kupambazuka. Tuamini